Nchini TANROADS kupitia ofisi ya meneja mkoa wa Pwani inaendelea na zoezi la uthamini katika barabara za Kisarawe Maneromango kilomita 54, Maneromango Mlandizi kilomita 65 na Mlandizi Makofia kilomita 35. Zoezi hili la uthamini linatekelezwa na wathamini kutoka ofisi ya mthamini mkuu, na zoezi hili lilianza mwaka huu mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 9. Kabla ya zoezi kuanza rasmi, wathamini hawa walifanya utafiti ili kujua bei ya soko la ardhi, kujua kiwango cha kodi ya nyumba, lakini pia kutambua gharama za ujenzi kwa mita moja ya mraba. Na baada ya kufanya utafiti huo wa maeneo husika ambayo yanaathiriwa na mradi, waliwasilisha viwango hivyo vya fidia kwa mthamini mkuu kwa ajili ya kuidhinishwa. Kwa hiyo zoezi hili limefuata taratibu zote, kanuni na sheria ambazo zinatakiwa kufuatwa wakati wa zoezi lolote la uthamini, ikiwemo sheria namba 4 ya ardhi, sheria namba 7 ya uthamini na sheria namba 47 ya utoaji wa ardhi. Sasa barabara zote uthamini umekwisha fanyika, na zoezi ambalo tuko nalo sasa hivi ni zoezi la disclosure ambalo ni zoezi ambalo linajikita kwenye kumuonesha mwathiriwa wa mradi kiasi gani anatakiwa alipwe na vitu gani ambavyo vimetwaliwa. Kwa hiyo ambacho naweza nikasisitiza kwa sasa ni kwamba waathiriwa wote wa mradi watalipwa kile tu wanachostahili kulipwa na kile tu ambacho kimetwaliwa wakati wa ujenzi wa barabara. Lakini pia tukumbuke kwamba barabara ya Maneromango Mlandizi na Mlandizi Makofia ina ukubwa wa mkuzo wa mita 30. Kwa hiyo maeneo ambayo yamefanyiwa uthamini ni yale tu ambayo yako nje ya mkuzo wa mita 30, yani 15 kutoka katikati ya barabara kushoto na kulia. Na maeneo sio yote ambayo yamefanyiwa uthamini, yale tu ambayo yanaathiri ujenzi wa barabara kwa sasa hivi au ambayo yapo kwenye bypass au realignment. Ikumbuke kwamba zoezi ambalo linaendelea sasa hivi ni zoezi la disclosure au kuonesha jedwali la fidia kwa waathirika wa mradi. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi sio malipo, bali ni kuwaonesha wananchi waathiriwa wa mradi kile ambacho watalipwa. Lakini pia zoezi hili linafanyika ili endapo mtu ana malalamiko au anataka ufafanuzi wa kile ambacho kimefanyika, basi aweze kusaidiwa. Kwa hiyo yeyote yule ambaye atakuwa ana malalamiko, ana changamoto, ana kero, atuandikie barua katika ofisi ya TANROADS mkoa wa Pwani, nasi tutamjibu. Lakini tukumbuke kwamba katika zoezi hili mtu atalipwa kile anachostahili na kile tu ambacho kimeathiriwa na mradi.